Lakini nimekuombea wewe. Hakusema nimewaombea ninyi, anasema nimekuombea wewe. Nimekuombea nini? Sijakuombea usipite kwenye jaribu, hilo sina uwezo nalo. Sijakuombea usipepetwe, hilo sina uwezo nalo. Nilichokuombea katika pepeto utakalopita, imani yako isitindike. Anamwambia Petro, kupita utapita, best, nisikutie moyo, hutapita, utapita. Kukataliwa yani hakuna watu watakukubali wote, hapana, watakukataa. Sio kwamba hawatakusema, watakusema. Sio kwamba hawatakupiga, watakupiga. Nilichokifanya kwa nafasi yangu Petro, nimekuombea imani yako isitindike. Unisikilize, kile kitendo cha Petro kumkana Yesu mara tatu, alafu anakuja kugundua kwamba ehe, tayari nimeshavurunda, tayari imani yangu ilishaanza inatikiswa, tayari imani yangu ilishaanza kutikiswa. Maana aliulizwa mara ya kwanza, akaulizwa tena, akaulizwa na mara ya tatu. Hata unavotembea unatembea kama yeye. Akamwambia nyinyi acheni kunichanganya. Akaondoka. Ile anaondoka ndo anakuja kugundua kwamba oh, imani yangu kuna mahali inaenda sio kuzuri, imani yangu kuna mahali inaenda haiko sawa. Akakimbia kurudi kwenda kuomba toba. Kitu gani kinampa nguvu Petro ya kuomba toba? Ni yale maombi ya Yesu aliyomwambia, nimekuombea imani yako isije ikatindika. Utapita ndio, utanikana sawa, utanikataa sawa, lakini kuna kaneema kadogo ambako nimekawekea kama akiba. Haya maombi nimekuwekea akiba, saa utakapovurugwa kabisa, yatakusaidia haya maombi, utarudi tena kwenye toba. Alafu anamuongezea na mzigo mwingine, anamwambia sikiliza, anasema nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kitu kitamu sana hiki. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Maana yake nini? Kuna mahali Petro utapita, utapita kwenye yako katanuri kamoto, utapita kwenye hiyo changamoto, utapita kwenye hiyo vita, utapita kwenye hilo jaribu. Ukifika mwisho wa jaribu lako, hawa wenzako wote watalala mbele, hawa wenzako wote watakukimbia. Hawa usiwatumainie hawa wakina Yohana, wakina Yakobo. Waone tu mnatembea wote, tuko wote hapa na mimi, waone tu mnaenda, muda si mrefu utabakia Petro peke yako. Na ndio maana imani yake iliporudi, Yesu akasema ukirudi waimarishe ndugu zako, nenda kawafate wenzio, waambie jamani, hali iko vile vile, nimerudi tena na nyinyi njooni. Kuna sehemu ya imani nimeipata, natembea nayo. Kuna sehemu ya imani niliachiwa na Jehova kabla hajaondoka. Hata kama Yesu amekufa, bado kaimani kapo kadogo kadogo.